Amenikimbia sasa hivi anaenda kutafuta siri hivi apande usiku huu aondoke. Aibu.
Hatimaye ule mtego uliosema umeweka Ali kwamba umeuweka, hatimaye umeteguliwa ule.
Bwana, unajua unaweza kuweka mtego wa mbala, mwisho wa siku akanasa mnyama usomtarajia, kakwepa. Unajua chiriku mzee siku zote hutegwa na makapi, lakini makapi yakimkataa weka chenga, utamnasa tu. Lakini mwisho wa siku huyu katoroka. Wamecheza nyamaa, wamewapiga kama ngoma. Mwanzoni walianza na maneno ya matambo kusema huyu Simba umemshindwa, mimi najipigia. Lakini mwisho wa siku kapigwa kama mtoto mdogo. Kwa hiyo leo ndo unaipata ile msungu msungile mdodo mkulu miago usunguruliana. Kumchungulia unamchungulia mtoto mkubwa mwenzako ndo inakuwa tabu. Yule juzi alicheza na mkubwa mwenzake, huyu kaonekana mdogo. Umeona? Kwa hiyo kapigwa kama ngoma, safari imemkuta.
Sasa huogopi pengine kuona kwamba wewe sasa utaenda kukutana naye tena, pengine uende uko fainali. Wewe juzi umempiga wa kusuasua na amemtoa Young Africans ambaye ndio mshindani wako mkubwa kwa hapa Tanzania, na wewe sasa uende ukakutana naye, wewe huna pressure
Aniambii kitu, mtoto mdogo sana kwangu huyu. Kwenye ukija tu kwenye kafu mimi niko wangapi yeye wangapi? Hawezi, anifikii robo yake, na nitampiga kipigo kitakatifu kabisa. Huyu nikimkamata fainali, akipita kwenda fainali, nikimkamata wewe utanioji, utasema nampiga huyu kama mtoto. Kipindi cha kwanza anaimaliza mechi huyu APR.
kwa zile winga Mzaramo.
Sio nakwambia winga, mimi nina beki bwana. Hao walichochanganyikiwa beki nyuma hawana kote kule. Ulimuona Lomalisa alikuwa uchochoro, umemuona yule mwingine aliyokuwa kulia kule uchochoro, ndani pale ndo usiseme, mabeki wamekuwa kama mafaza. Kwa hiyo alikuwa hamna mabeki. Hizo mechi ndio maana tuliwaambia kundi lenu mlopangiwa ni rahisi, lakini bado wakawarahisishia tena. Nusu fainali ilikuwa rahisi kuliko robo fainali, wamewarahisishia tena. Kiko wapi? Wamekutana na timu hiyo, wameondoka.
Mzaramo, kwa kuondoka mpinzani inaweza kuwa ni rahisi zaidi kwa nyie kwenda kuchukua ubingwa, yani
Sio urahisi, sisi tulitaka abaki huyu mgumu kuliko mpinzani, ndio maana huyu leo kamfunga mpinzani. Sasa useme uondoke mpinzani, mpinzani katolewa kwa bahati, yani kaonewa, katolewa na waendesha mashindano, katolewa na hii timu ngumu tulio draw nayo sisi, ambayo sisi tumekaa tukaanza na kikosi tofauti, ndio tumedraw naye, ye kaondoshwa, kiwango chake dhaifu, ndio maana kaondoshwa. Kwa hiyo sisi tumebakia tuna kiwango kizuri, tupo. Walivyoanza kwenye makundi hamna mtu asojua, waliwalainishia, wameweka kundi rahisi kabisa. Umeona? Lakini amekuja robo finali pia ameweka mechi kwa timu ambayo rahisi tu.
Na kwenye squad yenu mmemwongeza Babakar sana, leo amefanya mazoezi, huenda balaa jingine likaibuka huko kwenye robo.
Kocha Benchika hataki masiara. Hii timu ya Wazanzibari. Timu ya Simba ni ya Wazanzibari, timu imekuja kwao. Kwa hiyo kocha hawezi kufanya masiara. Kocha hawezi kufanya masiara. Kwa hiyo full squad ipo hapa. Mchezaji anayokosa ni alokuwa na hujumu timu ya taifa, lakini mchezaji ambaye hayuko timu ya taifa hapa ataonekana. Kwa hiyo utamuona huyo, unaweza kumuona Kramo tena akiupiga hapa. Kwa hiyo Wazanzibari watafurahi na timu yao.
Kwa ulivyotazama.
Mzaramo umemwona, lakini Bombo umemwona, Bombo Shibobo umemwona namna ambavyo ameupiga, na wakati alitoka kwako ameupiga mwingi. Yeye umemwonaje kiwango chake? Kwanza tuzungumzie hapo.
Kiwango chake ni kizuri kizuri, anacheza mpira wa kikubwa, mpira wa kiveterani, anapiga pasi kwenye mashimo. Ina maana alivyokuwa anapitisha kwenye mashimo, wale wengine tu walikuwa watoto hawajitambui, lakini yeye alikuwa anaweza kutoa assist 4 leo. Hapa alikuwa anatoa assist 4 yeye mwenyewe kipindi cha pili. Amecheza mpira mzuri, lakini usije kuniambia kwamba Shiboub kwa nini amumchukui, usiniambie. Pale katikati kama unavyojua pale. Kuna Kanuti Putin, rais wa Urusi, anapiga huku anawarushia chakula watu. Nyewe wenyewe mnajua akiwa anapiga huku anawalainishia, mnajua wenyewe. Lakini kuna Fabrice Luamba Ngoma, tunamuita ya Mberekete, yani maana yake mtu mzima akili nyingi, anapiga pasi ananyoa kama chungwa, unaona pasi inapigwa kama inakatwa, unajua unapochonga chungwa. Ehe, lakini umemuona mchezaji mkubwa alotoka kaja kuifanyia Simba makubwa. Sasa wewe Shiboub atacheza wapi? Ata.